Usijenge tiles kwenye zege, piga kwanza rough floor ndio ujenge tiles. Usifanye finishing ya magrili kama hujafanya finishing ya ceiling. Fanya kwanza finishing ya ceiling kama hivi ndio ufanye finishing ya magrili. Kwenye skimming usipige deco, piga kwanza plaster. Ukimaliza kupiga plaster, fanya deco. Deco ikae moja kwa moja kwenye plaster. Ikitokea ukuta una skimming tayari, basi unaweza ukaendelea na deco. Usifanye landscaping kama hujafanya finishing ya kiuno pamoja na tiles. Fanya kwanza hivyo vitu afu ufanye landscaping. Usifunge milango na madirisha kama bado finishing za rangi hazijakamilika. Labda kama ikitokea usalama ni mdogo, ndio unaweza ukafanya hivyo. Usifunge mikanda chooni kama bado hujafanya tiles. Fanya kwanza tiles ndio ufunge mikanda. Usichore mistari mistari kwenye plaster kama unataka kufanya tiles. Mfumo wa kuchora chora mistari kwenye plaster unaongeza gharama ya material. Piga plaster, piga kibao, maliza kuweka tiles yako. Plaster kama hii inatosha kuweka tiles. Usifunge taa kama ceiling haijakamilika kama hivi. Hapa sasa hivi tayari unaweza kuendelea na kufunga zoezi la kufunga taa. Maliza kufanya finishing ya ceiling kwanza kama hivi, halafu ndio ufunge taa. Usiseti mifumo ya AC ukishapiga plaster. Anza kuseti mifumo ya AC kwanza ndio upige plaster. Usipake rangi kama ceiling bado hujakamilisha kung'arisha kwenye ukuta. Usipake rangi ya ukuta kama bado hujapaka rangi kwenye ceiling. Paka rangi kwenye ceiling kwanza ndio upake rangi ukutani. Kwenye upande wa switch correct. Switch zote correct. Zime skimming ni sasa imepita, rangi inakuja kupigwa alafu ndio zinafungwa switch hizi. Atakuwa amekamilisha, amefanya sahihi.